Fichua namna alivyomsamehe na hata kumteua Jenerali Francis Ogolla kuwa mkuu wa majeshi humu nchini. Rais Ruto akisema kwamba mkutano kati yake na Jenerali Ogolla ulimteka moyo na kuamua kumsamehe licha ya kuwa alikuwa tayari kushtakiwa au hata kuondoka kwenye jeshi baada ya tetesi za kwamba aliingia uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022. Hii ni baada ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga kumwondolea lawama Jenerali Ogolla.
Wito wa kumtaka Rais William Ruto kumwondolea lawama marehemu mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla kuhusu madai ya kuingilia kati matokeo ya uchaguzi ya urais wa mwaka 2022 ulikuwa wazi kutoka kwa kinara wa Azimio Raila Odinga.
As we lay Ogolla tomorrow to rest, I want us to remove the stigma, Your Excellency, because I knew this man very well. General Ogolla would never have contemplated or thought about going to Bomas of Kenya to force Mr. Chebukati to alter the results of last general elections. So we want this to be removed as we lay him to rest. Rest in peace, our brother and my uncle, General Ogolla.
Basi Mheshimiwa Rais una
Rais William Ruto akieleza jinsi alivyomsamehe marehemu Jenerali Ogolla baada ya kuonana naye ana kwa ana kutokana na madai ya kuingilia kati matokeo ya uchaguzi ya urais mwaka 2022.
There was only one problem: the events of the 15th of August at the Bomas of Kenya. And so I asked General Ogolla for a meeting, and I had a one-on-one, man-to-man, come to Jesus meeting with General Ogolla. And when we concluded that meeting, General Ogolla told me the following: Mr. President, I have no defense. I will not try to defend myself. It was wrong what happened. And you have three choices. Either send me to court-martial, or have me retired, or forgive me. That evening, I went home after that meeting, and I reflected on what General Ogolla had told me. And in that reflection, I thought of my own story and my own episode at the ICC in The Hague.
Amiri mkuu wa majeshi huyo akieleza jinsi alivyomteua marehemu Francis Ogolla kuwa mkuu wa majeshi licha ya pingamizi kutoka kwa wandani wake.
And I had been told, you need to be careful who you appoint into these offices because they mean a lot and they are very sensitive. And I had even been told that, please, don't be shy to appoint members of your community. You will be safe. I had made a conscious, deliberate decision that we were going to take a different trajectory as a country, where merit, professionalism, and competence must come before ethnicity.
Maswala kuhusu matokeo ya uchaguzi wa urais mwaka 2022 yaliyofanyika katika ukumbi wa Bomas yangali yanazungumziwa hadi leo, huku ripoti maalum kuhusu matokeo ya uchaguzi huo ikiwa tayari imewasilishwa bungeni kwa njia ya NADCO. Seth Olale, Runinga ya Citizen, uwanja wa Ulinzi, kaunti ya Nairobi.